Somo hili linatuhitaji kuingia kwenye vitendo na tunaendelea kuwapa watu fursa ya kutafakari uongo ambao shetani ameleta katika utamaduni wao ambao umeathiri maisha yao. Na ninajua Daro, umekuwa ukifundisha somo hili duniani kote. Mara kadhaa watu wameingia kwenye vitendo na kufanya mambo makubwa. Natumai itatokea kwa watu wanaosoma somo hili pia. Unaweza kutuambia kidogo kuhusu sehemu ambapo somo hili lilionyesha matokeo makubwa?
Moja ya sababu kuu za umaskini duniani ni uongo. Uongo huo ni kwamba wanaume ni bora kuliko wanawake. Uongo huu umesambaa karibu kwenye kila tamaduni ulimwenguni. Nakumbuka nilikuwa nchini Hispania hivi karibuni nikifanya semina na tukaanza kuzungumza kuhusu huu uongo. Wakati fulani tunapofundisha tunafika mahali ambapo napaita mahali patakatifu. Kuna kitu hutokea pale Roho wa Mungu anapoingia kazini. Yaani sio kitu unachoweza kupanga au unaweza kukikosa au kukipata wewe. Wakati mwingine huwa ninakikosa, lakini usiku huu mahususi ulikuwa tunazungumza kuhusu uongo. Ghafla mchungaji alisimama na kimsingi alisema, lazima nikiri, uongo huu umekuwa sehemu ya maisha yangu, na ninataka kukiri na kupewa msamaha kwa wanawake wa ulimwengu huu, kwa sababu nimegundua kuwa nimejenga sehemu kubwa ya maisha yangu na mahusiano yangu na wanawake juu ya uongo huu. Kisha akasema, sijawahi kufanya jambo kama hili hapo awali, lakini kama alama ya toba nataka kuosha miguu ya mwanamke. Mtu mmoja alileta beseni la maji na taulo na sabuni. Mchungaji huyo alikuja mbele na akasema, je, kuna mwanamke ambaye ataniruhusu nioshe miguu yake? Na kulikuwa na utulivu. Hatimaye mwanamke mmoja akaja na kuketi kwenye kiti. Mchungaji akapiga magoti mbele ya mwanamke, akaanza kuosha miguu yake. Mara baada ya kumaliza, wote wakaanza kulia. Wote walilia. Na sidhani kama kwa muda huu kulikuwa na jicho kavu kwenye chumba. Kila mtu alikuwa akilia kwa sababu alielewa kuwa uongo huu ulikuwa umetawala utamaduni wao. Sio maisha yao tu, bali utamaduni wao na mataifa yao kwa mamia.
Na ulikuwa makanisani vile vile.
Uongo huu ulikuwa kanisani pia. Huyu alikuwa mchungaji na alikuwa kanisani vile vile. Na hawa, kwa watu hawa, wakati huu ulikuwa ni wa kipekee maishani mwao. Mungu alikutana nao, palikuwa mahala patakatifu. Mchungaji huyu alikuwa akiosha miguu ya mwanamke huyu na kuibusu miguu yake. Baada ya kumaliza, aliwataka wanaume wote waliokuwa ndani ya chumba hicho kusimama na kuomba, na aliwataka wanawake kwenye maisha yao wawasamehe. Ulikuwa ni wakati maalum sana. Ulidumu kwa takriban dakika 45. Na Mungu alikuwa kazini. Kupitia hali hii tulitambua kuwa tumeushuhudia uongo ambao uliyatawala maisha yetu, na tunataka tutubu kwa ajili ya uongo huu na tusiuseme tena. Kwa hiyo zoezi hili linaweza kuwa na athari kubwa na kusababisha watu kuutazama uongo ambao unatawala maisha yao hata kama ni Wakristo.